370, we are ready.
Dakika 42 baada ya saa 6 usiku tarehe 8 Machi 2014, kulitokea taharuki isiyo na mfano isiyojulikana kama kutakucha salama, ambapo ndege ya Malaysia Airlines 370 aina ya Boeing 777 ilipopewa jina la MH370 ilipanda usiku wa mwezi tulivu na kuelekea kaskazini mashariki bahari ya kusini ya China. Wakati huo rubani mkuu alikuwa Zaharie Ahmad Shah akiwa na umri wa miaka 53. Alikuwa mmoja wa marubani waandamizi na wanaoheshimika zaidi wa shirika la ndege la Malaysia. Waliongoza kikundi cha wahudumu 10 wa ndege wote wa Malaysia na kubeba abiria 227. Wengi waliokuwemo humo walikuwa wa China pamoja na wa Malaysia 38 na raia mbalimbali wa Indonesia, Australia, India, Ufaransa, Marekani, Iran, Ukraine, Canada, New Zealand, Uholanzi, Urusi na Taiwan. Dakika 40 za kwanza za safari ya ndege hiyo hazikuwa za kushangaza. Ilipofika saa 7 dakika 19, MH370 ilikaribia mwisho wa anga ya Malaysia. Udhibiti wa trafiki wa anga ya Malaysia ulirushwa kupitia redio ya ndege hadi Ho Chi Minh, na rubani Zaharie akajibu usiku mwema, yaani ki Malaysia 370. Inavyosemekana hakurudia mzunguko wa maneno hayo na haikuwa ya kawaida. Huwa sio kawaida. Ilikuwa ni mara ya mwisho mtu yoyote kusikika kutoka kwenye ndege hiyo ya MH370. Rubani Zaharie hakuwahi kuingia katika vidhibiti vya Kivietnam, lakini sekunde chache baada ya kuvuka katika anga la Vietnam, MH370 ilitoweka kwenye rada. Majaribio yote yalifuata ya kuwasiliana nayo, lakini hayakufaulu. Mara nyingi ndege za kibiashara zinapaswa kufikiwa kila wakati na kufuatiliwa, lakini MH370 ilikuwa imetoweka wakati huo. Uvumi kama wataalamu wa usafiri wa anga, wahandisi, wanasayansi wa data, waandishi wa habari, wapenda hobi walijaribu kwa miaka kadhaa kuunganisha fumbo la utata la ushahidi katika maelezo ya kutoweka kwa MH370. Hilo halikuwezekana. Ipo series moja Netflix ambayo huenda inajaribu kusimulia nadharia ya kile kilichoipata ndege hiyo iliyopotea ikiwa na abiria 227. Series hiyo ina episodi 3. Kipande cha kwanza kwenye mfululizo huo kinaitwa The Pilot. Kinaeleza simulizi ya njama ya mauaji ya watu wengi, yaani ya Zaharie, rubani wa ndege hiyo, ambaye mwongozo na kielelezo cha safari kilipatikana na kuwa kilichora njia ya ajabu sawa na ile iliyoonyeshwa na data ya rada na satelaiti. Lakini episode inayofuata ama episode zinazofuata zilibainishwa kwa nadharia husika na nadharia kinzani zinazozingatia ushahidi uliotajwa hapo awali kuwa ni wa uongo na ulifasiriwa vibaya au ulitungwa na serikali. Kipande cha pili ama episode ya pili inaitwa The Hijack. Kinawasilisha nadharia iliyotolewa na mwandishi wa habari wa masuala ya anga wa Marekani na mfuatiliaji wa muda mrefu wa MH370, Jeff Wise, kwamba wahudumu wa Urusi waliiba MH370 kupitia huba ya kielektroniki ya ndege hiyo. Episodi ya tatu inaitwa The Intercept. Hii inatazamia nadharia juu ya vifusi vilivyopatikana vya ndege ya MH370 ya Malaysia, lakini inazua maswali zaidi. Je, nadharia nyingine inaweza kuibuka inayohusiana na mizigo yenye kutia shaka ya MH370? Harry Hylland, mtayarishaji wa filamu ya Netflix kwenye MH370, anasema, zaidi ya yote tunataka kutoa ukweli uliofichwa kuhusu MH370 kutoka kwenye zulia ambalo limefagiliwa na kuwakumbusha watu kwamba hii bado ni hadithi na hakuna mwisho wa fumbo hili ambalo halijatatuliwa, ambalo mtu huko nje anajua zaidi kuliko ulimwengu. Yaani yupo mtu zaidi huenda anafahamu kuliko tufahamuvyo sisi.
Alisema hivyo. Mwandishi wa habari wa Ufaransa Florence de Changy anasema MH370 ilikuwa na tani 2.5 za vifaa vya kielektroniki kwenye bodi. Ni ufahamu wa umma kwamba China ilikuwa na hamu sana ya kupata teknolojia nyeti ya Marekani katika uwanja wa uchunguzi wa siri, yani siri teknolojia ya drone. Alisema hivyo mwandishi huyo wa habari wa Ufaransa. Hii inaweza kuwa kiini cha kile kilichotokea kwa MH370. Ni nadharia pekee. Machi 24, Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak alitangaza kwamba kulingana na uchambuzi wa ishara za mwisho wa tawi la uchunguzi wa ajali za anga la Uingereza, walikuwa wamehitimisha kuwa ndege hiyo ilianguka katika sehemu ya mbali ya bahari ya Hindi, kilomita 2500 kusini magharibi mwa Australia, na utafutaji wa mabaki ulitatizwa na eneo la umbali la tovuti ya ajali. Kuanzia mwaka 2015, vipande vya mabaki vilidokeza kuwa ndege hiyo ilivunjika, vilipatikana vimesombwa ufukweni mwa Afrika na kwenye visiwa vya bahari ya Hindi. Na mnamo mwaka 2018, serikali ya Malaysia ilihitimisha kuwa mabadiliko ya njia ya ndege yalifanywa na mikono katika ndani ya ndege, yani mifumo kutoka ndani ya ndege. Lakini kwa nini ndege hiyo ilitoweka na ilibaki kuwa kitendawili? Bado ni maswali makubwa ndani ya vichwa vya wengi. Serikali za Malaysia, Australia na China zilisitisha utafutaji wa ndege nambari 370 mnamo Januari 2017. Lakini kampuni ya Marekani Ocean Infinity ilipata kibali kutoka kwa serikali ya Malaysia kuendelea kutafuta ndege hiyo hadi Mei 2017, wakati Wizara ya Usafiri ya Malaysia ikitangaza kwamba ingepiga simu. Mbali na utafutaji huo, mnamo Julai mwaka 2018, serikali ya Malaysia ilitoa ripoti yake ya mwisho juu ya kutoweka kwa ndege ya MH370. Ilisema huenda mitambo ilichezewa na kuleta hitilafu, na inaonekana ilikuwa ni sababu iliyotengwa, ama sababu iliyokuwa mioyoni mwa mtu mmoja, ama ni sababu iliyopangwa. Na mabadiliko ya njia ya safari husika huenda yalibadilishwa na mtu aliyefahamu safari hiyo. Lakini wachunguzi hawakuweza kubainisha kwa nini ndege ya 370 MH ilipotea. Hadi sasa ni miaka 10 tangu kupotea kwa ndege hiyo. Yaani tangu tarehe 8 Machi 2014 Malaysia Airlines 370, ndege ya Boeing 777 ilipopewa jina baada ya kupotea kusikojulikana. Je, ni wapi ilipo ndege hiyo ya MH370? Ni wapi ilipopotelea ndege hiyo ya MH370?